Ya Nabii Frank.
Alikuwa anaumwa nini?
Kwanza mama yangu alikuwa anaumwa kuanzia 2010. Dada yangu alipofariki ule ikawa semekana ni ule mshtuko kwa ana pressure.
Kwanza
Akatumia dawa za pressure, ikasemekana tena na TB ya mifupa. Akatumia dawa za TB miezi 6, akawa hajapona. Akawa anaendelea kuumwa hivyo hivyo, mwisho akaja kugundulika ana saratani ya mlango wa shingo ya kizazi.
Yaani alikuwa na kansa.
Ndio.
Aha.
Ndo akaambiwa aende KCMC. Kwenda KCMC akaambiwa imeshakuwa kidonda, yaani alikuwa ananuka, imeshakuwa kidonda kabisa. Akaambiwa aende hospitali ya Ocean Road ili akaendelea na huduma ya mionzi. Akaenda hospitali ya Ocean Road akaendelea na huduma ya mionzi, lakini kabla hajamaliza mama, ndio, ndio, na kule walisema huku mtu akija hamna kupona.
Alikuwa anachoma mionzi kule Ocean Road. Aha.
Ina maana kule mama ilikuwa anahudumiwa aongeze siku mbele, kwa sababu na sisi hatuwezi kumwangalizia tu mama nyumbani, tukaona ni bora tumpeleke, hata kama haponi, acha tu tumpeleke.
Aha.
Akawa hajamaliza huduma mionzi, akawa hajielewi, amechanganyikiwa. Basi wakaambiwa mtu kama huyu hatuwezi kumfanyia huduma yoyote, mrudisheni nyumbani. Mama akarudishwa nyumbani, akawa hajielewi, amevimba tumbo, miguu.
Tumbo limevimba limekuwa kubwa kama mtu mwenye mimba.
Basi ndio limekuwa kubwa, ndio hajielewi chochote, yaani yeye hajui chochote, kila amelala tu, kila kitu hapo, yaani haja kubwa haja ndogo hapo, na hajielewi kabisa, na hata hizo haja zinavyotoka hajui yeye.
Aha. Anajisaidia hapo hapo, hajui chochote.
Ndio.
Kwa muda gani alikaa muda hiyo?
Yaani alipotoka Ocean Road amekaa nyumbani muda wa wiki 2, tunamwangalizia tu anakufa lini, jua likizama atakufa usiku usiku, asubuhi hivyo yani.
Oh,
Basi siku hiyo mjukuu wake akawa anafuatilia redio, ndo akakusikia redioni.
redioni. Aha.
Akaja siku ya Jumatano, alibahatika kuonana na wewe, lakini alipoingia huko yeye ndio ulipomwangalia miguu na tumbo amevimba, ukamwandikia kwamba miguu nani tatizo la kuvimba miguu na tumbo, lakini ukamwambia, ukampa neno la kinabii, kuna kansa tena, ndio kuna kansa tena, na akili zako zitarudi kawaida.
Aha. Ofisini. Aha. Aha. Nikamwambia huna kansa tena na akili zako zitarudi kawaida.
Ndio.
Aha.
Basi uliposema hivyo hatukuamini, tukamrudisha mama nyumbani. Jumapili tena akaja kwenye ibada, akawa amevimba mvua miguu, tukasema labda ni kwa sababu anakaa sana huku. Yaani anapokuja kwenye ibada akitaka kuamka tunamwamsha, kumkalisha, huku tumemfunga nani Pampers.
Namfunga Pampers.
Ndio. Basi alikaa nyumbani kama mwezi mmoja, mama akaanza kujielewa, anatembea, akawa
Ndani ya mwezi mmoja akaanza kujielewa.
ndio.
Ngoja ngoja.
Akawa anauliza hivi, mimi nimekujaje hapa? Mimi si nilikuwa hospitali ya Ocean Road, nimefikaje hapa? Au mimi nimekufa, mbona sijielewi? Tukamwambia mama, umeshapona, umeenda kwenye maombi. Akasema hamna, sio mimi. Nilikuwa naumwa nini kwanza? Yaani tulikuwa hatujamwambia mama alikuwa anaumwa nini, lakini sisi kama familia tunajua mama alikuwa anasumbuliwa na kansa na amepona. Kwa hiyo huyu hapa ajieleze mwenyewe.
Kwa sasa hivi umepona kabisa.
Sasa hivi nimepona kabisa.
Ile tumbo hamna tena.
Tumbo nilishajifungua majini yote yameisha.
Eh? Ngoja, ngoja, umeonaje?
Kujifungua majini imeisha.
Ulikuwa na tumbo kubwa kama nini?
Eh, majini imebaki.
Ulikuwa kama na mimba.
Ndio.
Oh.
Mtumishi ulipokuwa unaendelea kumwombea, yaani ilikuwa ni damu inatoka tu, ndio mabonge ya damu yanatoka.
Damu inatoka. Mabonge ya damu. Akaendelea kumwombea. Maana yake ni ile kansa, ile uchafu anakaa na utoa. Oh.
Nakuombea Baba Mungu akubariki, akuongezee miaka kuishi duniani.
Ndio. Amina. Amina.